Maji ukisha kutoka, ukishaitumia maji, hata kama iko na mwagika kwenye sehemu, kwenye basin, mtu mwingine hawezi kuja kuchukua hii maji kuyashikia uzu. Kwa kuwa nini? Ni maji tayari yamekwisha kutumika. Hivyo hivyo mchanga na udongo, mchanga na udongo hivyo hivyo, ikishatumika hairuhusiwe tena kuja kuiyatumia mara ya pili. Inatakikana ile inaitwa mustamal, haiwezi kutumiwa. Ikiwa kama ni udongo inachangana na uchafu, hairuhusiwe kufanyia nayo nini? Kufanyia nayo tayamam. Sharti ya pili. Sharti ya tatu, wa ala yakuna mustamalan, na iwe ile udongo haijakuwa itilize. Ya nne, wala yukhalituhu daqiqun wala nahu, wala ile udongo isichanganyike na kitu chochote ya mfano ya pudre, mfano ya unga, yani ile udongo ikuwe naturel, isiwe ni mchanga ama udongo yenye iko melange na sima. Unaweza kuta ni mchanga walikuwa wanatengeneza nyumba nyumbani, nyumba, lakini ni mchanga ilikuwa ishakuwa melange na sima, hairuhusiwi kufanya nayo tayamam. Wala yukhalitu daqiqun wala nahu, vile vile isichangike na kitu chochote kama zafarani. Zafarani ni manjano, kitu yote, yani kitu yote, kafe. Wayakusudahu, na lazima kuikusudia, na lazima kukusudia ile mchanga, sio ije parazari. Ya parazari itakuja na mfano gani? Yaweza kuja parazari ni upepo ilikuja na vumbi, ikakuja na vumbi. Sasa haujaikusudia ile mchanga, lakini ikajikuta tu ile mchanga, gari ilipita, vumbi nyingi ikakupata kwenye uso. Kusema hii tayari nishamaliza uso juu gari na isha niachie vumbi, isha niachie vumbi au udongo kwa uso, maana yake tayamamu ya kwanza ya uso nisha kwa tayari. Ona tayari kwa mikono, labuda kuikusudia. Ndiyo, yawezekana yaja vumbi nyingi ukaikusudia, lakini kuikusudia na nini? Lazima kuikusudia na viganja mikono. Hapana kuacha tu kuexpose uso yenyewe kajibo ikafika kwenye uso, aseme ndio tayari nishamaliza uso, ama ikafika kwa mikono, aseme tayari ishafika kwa mikono. Na ya sita anasema wayamasu wajhahu wa yadayhi bidarabataini, iwe pigo mbili ya uso na mikono. Manake lazima iwe pigo mbili, isikuwe pigo moja. Wataka ile pigo moja itosheleze nini? Uso na mikono. Lazima iwe pigo mbili. Itakuja katika makruh ya tayamam, ukazidisha, usizidishe zaidi ya pigo mbili. Inatakikana iwe pigo mbili. Pigo ya kwanza itakuwa ya nini? Pigo ya kwanza itakuwa ya uso, na pigo ya pili itakuwa ya mikono miwili. Na ya saba, wa yuzila najasata alawwala, lazima kwanza kuondosha uchafu. Tunazungumzia uchafu gani? Najis. Lakini ile najis ikiwa kama iko katika sehemu ya kiungo yenye hata haitajike ku udongo, mfano mguu, wakati ya kufanya tayamam miguu haina, atutumie miguu, miguu haina kazi, kupaka kichwa hakuna, kupaka miguu hakuna, lakini najis iko kwenye miguu, lazima kwanza atoe najis. Sehemu yoyote najis itakuwa katika mwili, lazima kwanza ataanza kitu ya kwanza nini? Kutoa najis, kisha ndio anaanza kufanya nini? Anaanza kutayamam. Anasema wayuzila najasata alawalan. Na ya nane anasema wayajtahida fil qiblati qablahu, anasema lazima kwanza kujitahidi kutafuta kibla kabla mtu hajaanza kufanya tayamam. Yani tayamamu yatakikana ufanye tayamamu baada ya kufanya jitihada kujua kwanza kibla. Yani hapa inazungumziwa mara nyingi kwa wale wenye kuwa katika safari, kwa kuwa tayamam ni tahara ya dharura na ni tahara fupi. Na ya tisa anasema wayakuna tayamamu baada dukhulul waqt, na iwe tayamam, ile tayamamu iwe baada ya kuingia wakati ya swala. Yani hapa tayamam ni tahara ya dharura, si kama uko kunyumba mimi sitaki kutayamam kushika udhu tatayamam. La, tayamam ni tahara ya dharura, na tulileta sababu zake ni tatu. Darasa yetu ilipita tulizungumzia sababu zake ni tatu. Sawa, ni kukosekana kwa maji, kukosekana kabisa kwa maji, hakuna kabisa maji, lazima kutafuta maji, lazima kwenda kwa jirani.
Uruhusiwa kuomba maji, usitayamamu kabla haujaenda kutafuta maji, kufanya eforo kuhakikisha kama hakuna maji. Makusudi hakuna maji, sharti ya kwanza ilikuwa faqdul ma, kukosekana kwa maji tulizungumzia, ni lazima kukosekana kwa maji, yani hapana ndani ya nyumbani kwako. Oh, si hatuna maji, maji yetu iliisha, ni tayamamu. La, sio hivyo. Kukosekana kwa maji maana yake ulitafuta maji ukayakosa ndani ya nyumba hakuna, ukauliza wajirani wote wakasema nao hawana maji, ile ndio kukosa maji. Na kama una uwezo wa pesa, nunua maji. Sasa sababu nyingine, maji yapo lakini ima hutayatumia maji kwa sababu, katika masababu tukasema mtu ni mgonjwa. Ile ni sababu moja, ni mgonjwa hali yenye akakosa maji. Si kila ugonjwa tulizungumzia katika darasa lililopita, si kila mtu akiwa mgonjwa maana yake atayamamu. La, ni ugonjwa yenye inasababisha wewe ukatumia maji, ile maji itakuaffect kwa nafsi yako, ile maji yaweza kuitumia, yaweza kukupeleka nafsi yako swate kufa, swate ugonjwa kuongezeka tena zaidi, swate kama ni kidonda, kidonda itakuwa affecte, yaweza kukuletea madhara zaidi. Tukazungumza maji yaweza pia kuwa maji yapo lakini yako madogo, huwezi ukayatumia. Kwa nini ukayatumia? Utakosa ya kunywa. Nafsi, mtu anatangulizaka kwanza, kitu ya kwanza nini? Ni nafsi yako we mwenyewe au nafsi ya watu wengine. Sasa wanasema ya tisa, anasema na lazima ikuwe ni tayamam baada ya kuingia wakati. Yani maana yake inamaanisha ikiingia swalati, maana yake kuanzia hivi saa ngapi? Tuseme mfano wetu saizi tuko katika swalati mabaina magharibi na isha, tuko katika swala ya kungoja swalati na isha. Mtu anaruhusiwa kutayamamu saa ngapi? Tayamam 19h15, sijui wanatoa adhana ile wakati 19h15, maana yake ndio wakati ya swala inaingia. Ile mnaposikia adhana, maana yake ndio wakati ya swala inaingia, sawa? Ile wakati swala wakati ya swala inaingia ndio wakati inaruhusiwa kufanya tayamam. Hii ni tayamam kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya swala. Hatujazungumzia tayamam. Kuna tayamam kwa ajili ya swala, kuna tayamam kwa ajili ya janaba, kuna tayamam kwa ajili ya kushika musahafu. Mtu akiwa safarini anaruhusiwa kuchanga swala, sio? Anaruhusiwa kuchanga sala mbili mbili, swala dhuhuri na alasir na magharibi na lisha. Sasa huyu naye wakati kutayamam, sharti ya mwisho inakuja, wa yatayamamu likulli fardhin. Hii ndio sharti ya 10, na awe akitayamamu kwa kila au akitayamamu kwa kila swala ya faradhi. Sasa ule voyageur naye itakuwa vipi? Maana yake itakuwa nini? Tunataka kuswali swalati magharibi na lisha au dhuhuri na alasir, tunaanza kwanza kuswali kutayamamu ya swalati dhuhur, tunatayamamu. Tukishamaliza kuswali dhuhuri, kabla hawajakimu swalati al-asr, tunaswali tunatayamamu juu ya swala ya swalati al-asr. Maana yake tutatayamamu ile swala tutaswali mbili, tutatayamamu mara ngapi? Mara mbili. Kaifia tayamam, namuna sasa ya kutayamamu ni vipi? Unajua saa zingine lazima kuleta mfano ili ipate kufahamika vizuri. Mtu anapoenda kutayamam, hii hapa mchanga ni hapa udongo, yaweza kuwa chini moja kwa moja, yaweza kuwa kwenye plateau. Walisema kwenye sharti ya pili, wanasema iwe pigo mbili. Sharti iwe pigo mbili, iwe pigo mbili ya kunyanyua nini? Ya kunyanyua udongo au mchanga. Anapiga pigo ya kwanza, anapaka ya uso, lazima isiguswe. Maana yake ukishapiga hivi pigo ya kwanza, ukiona ni nyingi sana, unakukuta mikono kwa hivi, unapunguza hivi, kisha unapaka kwanza hizi ndio inaanzia hapa, unashuka hivi, kisha hivi mara moja. Ile ni pigo ya kwanza ya uso. Pigo la pili, ukishapiga pigo la pili, unachukua mkono ya droite inakuwa chini ya viganja ya gauche, waenda nayo. Usitumie hii parti ya hapa, unatumia ni vidole peke yake. Unaenda nayo nyuma ya mkono, unaenda nayo nyuma ya mkono, Nayo nyuma ya mkono. Ukifika kwenye kude, mwisho wa kude unageuza, unabanisha sasa mbele ya tumbo ya mkono, unabanisha, unamalizia hivi. Kisha na hii kidole ndio itakuwa ya mwisho, unamalizia na kidole ya kidole kubwa mwisho ndio unamalizia nayo. Na mkono ya gauche vile vile unachukua mkono ya gauche unatia juu ya viganja ya mkono ya vidole ya mkono ya droite, waenda nayo hivyo hivyo. Unaona hapa sijatumia, hapa hivi katikati sijatumia, waenda nayo. Ukifika hapa wageuza, wabanisha hapa sasa. So hapa nishatumia, hapa nilikuwa siyatumia, ndio nabana hapa, unamalizia nayo tumbo ya nini? Tumbo ya mkono. Kisha hii kidole usibananishe hivi, unakuya na hii kidole, ukifika hapa hii kidole na bana hapa, ndio unamalizia nayo hivi. Ile ndio inaitwa pigo mbili, pigo mbili za kunini za tayamam. Tofauti ya tahara ya tayamam na tahara ya maji ni vipi? Ya maji lazima maji ifike sehemu yote ya mwili. Wakati unaosha maji uso, lazima unahakikisha maji ilienea uso nzima, hakuna place maji haikufika. Kukabaki place kidogo kwa uso, maji haikufika, udho yako haikukamilika. Lakini tofauti na tayamam, tayamam ya mchanga ama ya udongo, yaani sehemu yote haitafika. Haiko sema oh, mbona hapa kujagusa mchanga? Hapana, ni sehemu tu kidogo yenye mchanga itafika basi. Tena unaingiza unafanya hivi basi inatosha. Maana utabaki sehemu nyingine mchanga haikufika. Na ile tunamaliza sababu za tayamam tatu, tunamalizia sharti 10 za tayamam, na hapa tunazungumzia sasa ni arkano tayamam, nguzo za tayamam. Mnabidi tofautisha sababu za kutayamam, nini na kupeleka wewe ufanye tayamam. Kisha ukishapata moja katika ile mambo tatu ya kwenda kufanya tayamam, ni sharti gani za kutayamam? Sharti sababu ni tatu, sharti ni 10, na hapa nasema nguzo za kutayamam, nguzo za tayamam ni tano. Tulizungumzia nguzo za kushika udhu ni sita, lakini nguzo za tayamam ni tano. Ya kwanza anasema furudu tayamamu khamsa. Al-awwal naqlu turab, ni kunyanyua udongo. Ya kwanza ni kunyanyua udongo. Kunyanyua wapi na wapi? Kunyanyua udongo ya kwanza itakuwa wapi? Usoni. Na kunyanyua ya pili itakuwa wapi? Mikononi. Maana yake inatakana kunakl. Maana nakl maana yake ni kuhamisha. Maana yake uhamishe udongo kutoa chini au kutoa sehemu. Hapa kutakuja swali, zamani watu walikuwa wanajiuliza, je, tunaona watu wengine, ndiyo kunatokea watu wengine par ignorance, kutokuwa na elimu. Anakwambia tayamam hata kwa ukuta hauna uzo, tayamam hata kwa ukuta. Maana ufike kwa hii mire yetu hapa yenye iko na machoka na siko na marangi ya uanze kupiga tu kwenye mire, sasa ushafanya tayamam. Hapana, si mnapata masharti yake hapa. Sharti yake ni 10, lazima ikuwe sifa ya udongo, nisiwe imechangikwa na kitu chochote. Hii mchanga hapa sasa changiwa kwanza, kisha na haiko mchanga esko ukapiga kwa hii mire utakuwa trace mchanga hapa? Hakuna trace mchanga, lazima trace ikuwe kwa mikono. Ndio pale inamaanisha nini? Wale wenye kupiga kwenye mire ya nyumba haifai. Lakini nyumba za zamani si kama nyumba za kisasa. Nyumba za kizamani za udongo yafaa. Kwa nini yafaa? Kwa kuwa nyumba ya zamani ya udongo ilikuwa ni melange ya nini na nini? Ilikuwa ni melange ya udongo na maji peke yake, si vile? Lakini yafaa. Lakini ikiwa kama ukapiga kwenye mire ukaangalia, unaona trace ya nini ya udongo kwa mikono, yaani kuko kama vumbi vumbi kwa mikono, ile yafaa. Lakini manyumba za kisasa haifai. Au nyumba ni ya mchanga mchanga haifai. Kwa kuwa nini? Hii mchanga iko melange na nini? Sima. Sharti si walisema isikuwe melange na kitu chochote. Ya pili, nia. Nia. Nia, ndugu zangu Waislamu, tulizungumzia nia wakati huo. Kila darasa nakuja nia, nia, nia. Na kisi tuko naenda kila darasa nakuja nia. Kwa kuwa nia ni kitu muhimu sana katika Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, nyinyi wote nafikiri mnahifadhi sasa, kwa kuwa mnaisikia saa zote, innamal a'mal biniyat, innamal a'mal biniyat, innamal a'mal biniyat. Kila wakati mnasikia hii hadithi. Hii hadithi ni ummu sunna, imama ya sunna zote, kwa kuwa inafungamana na mambo yote ya kidini. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia ni intention. Mwenyezi Mungu angalia maparansi.
Mtu anaweza kuwa yuko na swala hapa sala tano, kumbe hayuko na sisi kabisa, kumbe hayuko na sisi kwa Mwenyezi Mungu zero. Maana Mwenyezi Mungu haangalie maparance, Mwenyezi Mungu anaangalia intention. Na ya tatu, masuhul wajhi, nguzo ya tatu ya tayamam ni kupanguza uso. Ndio ile ya kwanza. Unapoinua udongo kwenye mikono, unapanguza wapi? Unapanguza uso. Ile ni nguzo ya tatu. Na nguzo ya nne anasema masul yadaini ila almirfaqaini, ni kupanguza mikono mpaka kwenye kude. Hapana mkono tu mtu hapa nilishapanguza mikono, hapana, ni kupanguza mikono kwenda nayo mpaka wapi? Kwenye kude. Na ya tano, nguzo ya tano ni atartibu baina almasahatain. Nguzo ya tano kuwe tartibu, ordre. Tukazungumzia tartibu baina almasahatain, kuwe tartibu katika ile mase mbili. Hii taratibu maana yake inamaanisha nini? Maana kukue ordre. Mtu asianze kupaka nini mikono akamalizia na nini na uso. Lazima ianze nini? Lazima ianze uso kisha imalizike wapi? Kisha imalizike kwa mikono.